Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa meza ya Bwana. Tumeushiriki mkate, tumeshiriki damu takatifu, tumepona sasa, tumefunguka sasa, maagano yameondoka sasa, sisi tuko salama sasa. Baba, asante kwa kutupenda, asante kwa damu yako. Na sasa baada ya kutulisha mkate huu na damu yako Yesu, tunahitaji kula neno lako la uzima, maji yaliyo hai yenye uzima yaje ndani mwetu. Sema na sisi kanisa tunasikia, katika jina la Yesu tumeomba, amen. Tuketi kwa utukufu wa Mungu. Karibu tena katika ibada yetu ya leo, ibada nzuri ambayo ni mfululizo wa masomo yetu ya usuyo siku za mwisho wa dunia. Na ashukuriwe Mungu kwa kila mmoja ambaye alifuatilia somo la Jumapili, na hakika watu tumebarikiwa, watu tumepata ufunuo mkubwa kwamba Yesu Kristo hayuko mbali kuja kutuchukua. Basi leo tena kwa uzito mkubwa napenda kuwakaribisha Wanarungwe FM Radio 102.5. Mungu awabariki sana wote ambao mnafuatilia Isaya Kapagi TV. Mungu awabariki sana mnaopiga simu zenu. Mungu awabariki sana na wakumbuke kabisa. Tena Mungu awabariki wale wote ambao kwa moyo wa upendo wametoa sadaka zao ili injili izidi kusonga mbele. Mungu awabariki pia. Baada ya kusema hivyo, ukitaka kusalimiana na mimi kwa swali lolote, waweza kunipigia simu 0754 89 84 96, namba ya Voda. Basi bila kupoteza wakati, moja kwa moja tunaenda kuangalia somo letu safi sana, somo zuri sana. Kaa tayari kupata ufunuo mkubwa sana. Ni hivi, mtu ambaye ana roho wa Mungu ni rahisi kuelewa, ni rahisi kufahamu, ni rahisi kupambanua mahubiri yanapohubiriwa. Hiyo ndiyo hekima. Mtu anapokea hekima, anaipambanua, anaelewa na anayachunguza maandiko. Lakini mtu ambaye hana hekima, maandiko kwake anakuwa ni upuuzi na hayawi na faida tena, inakuwa ni kicheko na vichekesho. Heri yako wewe unayesikia maneno ya kitabu hiki na wewe usomaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mungu akubariki na Mungu akukumbuke katika uzima ule wa milele. Karibu sana. Somo letu la leo zuri sana. Hebu mwambie jirani yako, somo letu la leo ni zuri sana. Sante, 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 sante. Masomo kama haya ni vizuri tunaitana, tunaalika na wengine tusikilize. Nawapenda sana hawa watu, wananiambia na wapigia simu wenzangu kwamba sasa kipindi cha Isaya Kapagi kinakwenda kurushwa hewani, anawataarifu wengine ili kusikiliza. Ndivyo ilivyo. Huo ndio utaratibu na mpango wa Mungu ili mwenzako naye asiende jehanamu ya moto. Somo letu la leo, miaka 40 jangwani yatosha. Sasa tunaingia Kanaani. Miaka 40 jangwani yatosha. Sasa tunaingia Kanaani. Mimi ningepiga kigeregere kwa sababu najua sasa safari yangu inakwenda kufika mwisho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli kwa mkono wa Musa, Mungu alimwambia Musa katika neno lake katika Kutoka mlango ule wa 3 mstari wa 7 na mstari wa 8, Mungu akamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu na mateso wanayoyapata Misri. Sasa nakutuma Musa uende ukawatoe watu wangu Misri, nami nitakupa Musa, nitawapa hawa Israeli nchi iliyojaa maziwa na asali na nchi yenye unono.
nchi yenye baraka. Ikawa hivyo, Musa akatoka akaenda ili awaokoe ndugu zake Waisraeli. Akafika kule baada ya miaka kupita 40, akaenda akawakuta ndugu zake, akawatoa katika nchi ile ya Misri, nchi ya utumwa, nchi ya kufyatua matofali, nchi ya kubeba matofali mazito makubwa, ambayo kwa kweli yalikuwa ni mazito sana, tani nyingi sana walikuwa wanayavuta, na wengine walikuwa wanakufa wakati wanavuta yale matofali ili kujenga yale mapiramidi na kujenga nyumba nyingine za Misri. Sasa jambo la ajabu na la kushangaza ambalo sisi nasi linatushangaza tunaposoma Biblia zetu ni pale ambapo Waisraeli walipotoka katika nchi ya Misri, mara moja walianza kukutana na mabaya, jambo ambalo usingelitarajia. Tumetoka katika shida, Mungu amesema amesikia machozi yetu, lakini sasa jambo la kushangaza, wakashangaa Waisraeli wanaanza kukutana na mambo magumu, mambo ya kukatisha tamaa, mambo ya kuvunjika moyo, wakiwa wametoka tu katika ule utumwa na vitu vingi na mali nyingi na dhahabu na fedha na nguo na ungo na unga na vitu vingi vizuri. Walipotoka na vitu hivyo, ikawa ni furaha kwao, maana Wamisri waliwapa kila walichokihitaji. Lakini jambo la kushangaza, watu hawa walianza kukutana na magumu mara moja. Wakakutana na bahari ya Shamu, ikawa ni kizuizi kwao, na watu wale walianza kumlilia Musa na kumwambia Musa, imekuwaje kama ni hivi? Ulituambia unatutoa katika nchi ya utumwa Misri, tusiendelee kuteswa. Ukasema unatupeleka katika nchi ya Kanaani, nchi yenye maziwa na asali. Sasa mbona tena tunakutana na bahari kubwa, bahari ya Shamu? Jambo gani hili? Tunaona katika Kutoka 14 mstari wa kwanza mpaka 31. Watu hawa wakakutana na maji na bahari, kizuizi. Hawajakaa sawa kuangalia nyuma, wakaona jeshi kubwa la Farao amejipanga na silaha zake zote na magari yake ya vita, wanakimbia ili kuwapiga Israeli na kuwarudisha tena katika nchi ya utumwa. Jaribu kufikiri jambo hili, lilikuwa ni jambo zito sana. Mungu ametutoa katika nchi ya utumwa, lakini mara moja tunakutana tena na kizuizi kizito cha bahari kutuzuia. Vita vinakuja. Muujiza mkubwa, walipokuwa wanalia wale watu, Mungu akamwambia Musa, waambie watu waendelee mbele, waambie watu waendelee mbele. Hawa mnaowaona leo hamtawaona tena. Ikawa hivyo. Musa akanyosha fimbo mbinguni, akayapiga maji, bahari ya Shamu kwa mara ya kwanza ikatenganishwa, na wana wa Israeli walipita katikati ya bahari mahali pakavu, maji yakiwa wamesimama upande huu na upande wa pili, yakatengeneza mlima mkubwa. Israeli walipita usiku kucha mahali pale kwa ushindi mkubwa. Asubuhi walipokuwa wamevuka ile bahari ya Shamu, Farao na yeye na jeshi lake kubwa wakasema, tutawafuatia watu hawa ili tuwarudishe waendelee kututumikia, waendelee kutufyatulia matofali na kutupasulia kuni za kuchomea vitu vyetu na matofali Misri. Lakini kwa wokovu mkubwa asubuhi, kabla hakujapambazuka, Mungu akamwambia Musa, geuka nyuma, kayapige tena maji yarudi yalipokuwa mahali pake. Musa akafanya hivyo kwa agizo la Mungu, maji yakarudi mahali pake. Farao na jeshi lake wote walikukutiliwa mbali, hakubaki mtu hata mmoja. Ng'ombe wao, magari yao, mali zao, wanyama walikuwa wanavuta yale magari, wote walikufa pale pale. Ukawa wokovu mkubwa sana. Miriam na ndugu zake walipoona bahari imekaushwa na wao wamevuka na Farao amepigwa na jeshi lake, alimwimbia Mungu wimbo, Akasema farasi na wapanda farasi amewatupa baharini. Bahari ya Shamu, bahari ya Shamu imewameza watu wote, na sisi ni salama. Wakavuka kwa ushindi mkubwa. Ikawa Mungu akaonesha upendo wake na uwezo wake kwa taifa lake la Israeli. Walipokwenda mbele kidogo tena, eneo linaitwa Mara, wakakutana na maji machungu. Kumbuka ni muda mfupi tu wametoka Misri. Wanapofika hapa Mara, wakakutana na maji machungu. Watu hawa hawakuwa 10, watu hawa hawakuwa 5,000, watu hawa walikuwa ni wengi sana, wengi sana. Wale watu wakawa wanahitaji kunywa maji, lakini kumbe maji ya Mara yalikuwa ni maji machungu sana. Wakamwendea Musa, Musa, nini unafanya tena? Umetutoa kwenye utumwa, umetuleta hapa, hakuna maji, na maji haya yanatoka kwenye hiki kisima, kwenye hii chemichemi, ni maji machungu. Mungu akamwambia Musa, chukua kijiti, tupa ndani ya hayo maji. Alipofanya hivyo Musa, maji yakawa matamu tena. Kutoka 15 mstari wa 23 mpaka mstari wa 24 walikutana na maji. Ndugu zangu wapendwa, halikuwa taraja la Wayahudi kwamba wametoka kwenye utumwa waanze kukutana na magumu tena. Mawazo yao yalikuwa sasa tunakoendelea ni kwenda kwenye raha, tumeahidiwa maziwa na asali. Wapendwa wangu, siku ya 15, siku ya 15 wana wa Israeli wakakutana na njaa nzito sana. Hakuna chakula, hakuna kitu cha kula, Mpaka wakakumbuka masufuria waliokuwa na kula nyama Misri, matikiti, makomanga. Na walipokuwa namlilia Musa, kitu ambacho hawakutegemea, maana Misri walikuwa nakula vizuri, lakini walipofika hapa njaa ikawa kali kwao, njaa ikawa nzito kwao. Hatimaye wakamnung'unikia Musa na kumwambia Musa, nini unafanya? Nini unafanya Musa? Umetutoa katika nchi ya utumwa, tumejua sasa tunakuja kustarehe, inakuwaje tena leo njaa, njaa? Musa akamwomba Mungu tena na Joshua. Walipomwomba Mungu, Mungu akamwambia Musa, waambie watu kesho asubuhi nitawapa chakula, nitawapa chakula na nyama. Kweli kulipokucha kesho likashuka wingu la Mungu. Walipoamka wakakuta kitu kimedondoka, kiko juu ya uso, kimenatana na ardhi jangwani. Wakaenda wakaokota. Mungu akamwambia Musa, waambie waokote chakula cha kuwatosha kila siku, wasiokote zaidi. Wengine wakawa wanaokota zaidi, lakini wengine wakawa wanatii njaa. Wametoka Misri haraka, siku ya 15 njaa kali inawafuata. Najua ni jambo la kusikitisha sana. Inakuwaje tumeokolewa jana tu, tumeokolewa mwaka juzi tu, inakuwaje njaa? Ilikuwa ni masikitiko makubwa kwa Wayahudi, kwa sababu bado ni watoto wachanga, Kiswahili kizuri, walikuwa bado ni wageni katika kwa habari ya kumjua Mungu, walikuwa hawana mwongozo wowote wa Biblia, walikuwa wanaenda ili mradi wanaenda tu, hawakujua. Ghafla walipofika Sinai, Musa akaitwa na Mungu. Mungu akamwambia Musa, panda huku mlimani ili nikupe amri 10. Musa akapanda mlimani, akaenda akazichukua. Ni mwezi wa tatu sasa, akazichukua amri 10 za Mungu ili kuwaletea Waisraeli, ili wazishike, ili wazifanye, ili wazitende hizo. Jambo la kushangaza, ni mwezi wa tatu tu tangu wametoka Misri, ni wageni, hawamjui Mungu vizuri, bado hawajajifunza, bado hawaelewi mpango wa Mungu upoje. Walipomwona Musa amechelewa sana, siku 40 bado yuko mlimani, bado anachukua zile mbao mbili za mawe zenye amri 10 za Mungu. Wale watu walibaki na mtumishi wa Mungu Haruni. Sasa jambo la kushangaza, wakamwendea Haruni wakamwambia Haruni, hatujafahamu jambo lililompata kiongozi wetu Musa, na tungetamani kwamba angekuwepo aendelee kutuongoza, lakini angalia sasa, labda amepatwa na jambo lolote kule mlimani.
Acha basi tutafute njia nyingine, tufanye Mungu mwingine. Wakatengeneza, Haruni akamwambia vueni pete za masikioni. Wakavua pete za masikioni za dhahabu, wakampa Haruni. Akazitengeneza, wakatengeneza ndama wa dhahabu. Alipomtengeneza ndama wa dhahabu akamsimamisha karibu Musa naye arudi kutoka mlimani. 40 zile siku 40 zimeisha. Mungu akamwambia Musa, watu wako wanaitwa watu wake Musa, watu wako wamekengeuka, wameniacha upesi. Hili ndilo nililokuambia, waache niwaangamize watu hawa, maana ni watu wenye shingo ngumu, hawanisikii, hawaniamini. Yote niliyoyatenda, bahari imekaushwa, lakini hawaelewi. Wameenda kutengeneza sanamu ya ndama na kuiabudu. Musa aliposhuka kutoka mlimani, Yoshua akamwambia, ninasikia kelele kambini, sijui ni kelele za vita, sijui ni kelele za kitu gani. Kumbe Musa ana habari tayari. Akamwambia, hizo sio kelele za vita, hizo ni kelele za watu wanaimba, twende tukaangalie. Waliposhuka, Musa akakuta wametengeneza sanamu ya dhahabu ya ndama, wanaiabudu, wanakula na kunywa na kucheza. Biblia inaniambia kwamba Musa akamwambia Haruni, nini umefanya? Haruni akamwambia, hawa watu walinisumbua, wakaniambia tutengeneze ndama, tutengeneze Mungu mwingine wa kutuongoza. Yumkini Musa amepotea, yumkini Musa amepotelea milimani. Ndipo Musa akasema, sasa ni wakina nani walio upande wangu? Akawainua Walawi akawaambia, chinjeni. Walichinjwa watu 3,000 siku moja, watu 3,000 siku moja, miezi mitatu tu wameokolewa kwenye utumwa wa Farao wa Misri. Leo wanakutana na machinjo makubwa. Jaribu kufikiri ilikuwa ni safari ngumu kiasi gani. Huyu amepotelewa na mama, huyu amepotelewa na baba, huyu amepotelewa na mjomba, pengine mama na baba wamepotea wote, amebaki kijana mmoja. Yalikuwa ni masikitiko makubwa sana kwa Waisraeli kwamba wametuambia tunaenda katika nchi nzuri yenye maziwa na asali, inakuwaje? Mbona sasa mauaji haya? Ilikuwa ni ngumu sana. Walipoendelea mbele, wakafika Meriba tena, Wakafika Meriba tena, njaa ikawakamata tena. Unajua wale watu walikuwa wanasafiri kulingana na Mungu anavyowaambia. Wingu likiondoka na wao wanaondoka, wanapiga hema. Walikuwa wanakaa jangwani kusiko na miti, kusiko, yani ni mchanga mtupu. Ndipo Waisraeli walikuwa wanapigishwa kambi hapo, wanalala hapo. Haijalishi kuna maji, haijalishi kuna chakula, haijalishi kwa ajili ya mifugo. Mungu alipotaka wakae aliwakalisha. Wakafika hapa Meriba, napo kukawa kuna njaa nzito, lakini pia na kiu ya maji ikawa ni kali, maji hamna. Wakaenda kwa Musa, Musa, tupe maji tunywe, kama walivyofanya pale mwanzo. Musa akamwendea Mungu. Mungu akamwambia Musa, waite wazee wa Israeli, nenda mbele yao kaupige ule mwamba mara moja, alafu maji yatatoka, waambie watu hawa wanywe. Musa mtumishi wa Mungu aliyepitishwa na kujaribiwa miaka yote ile 40, akawaita wazee wa Israeli akawaambia, tuwatokezee maji enyi waasi. Alipowaita wazee, akapiga mwamba mara mbili badala ya mara moja. Pale pale Mungu alimkasirikia Musa. Mungu ni wa ajabu sana, ukimfikiria Mungu huwezi kumpatia maana. Musa alipiga mwamba mara mbili badala ya kupiga mara moja. Pale pale Mungu akamwambia Musa, umeniasi, umenidharau. Kwa nini umepiga mwamba mara mbili? Wewe na Yoshua mmenidharau. Na ndiyo ikawa ndiyo mwanzo wa maisha ya Musa pale. Yaani ikawa ndiyo safari ya Musa inakwenda kuishia mwishoni, kwa sababu ameliasi neno la Mungu, kwa sababu Musa hajafanya maagizo ya Mungu. Jaribu kufikiri mambo haya yote. Wakaendelea mbele tena, mwaka umepita sasa. Walipofika mbele tena, wakaanza kumnung'unikia Mungu hivyo hivyo. Musa, umetupitisha njia mbaya. Musa, hii njia mbona mbaya? Sio njia nzuri. Vilio na manung'uniko vikaachiliwa kwa Musa. Hesabu 21 mstari wa 4 mpaka wa 8. Wakawa wanamlilia Musa, Musa, hii njia mbaya, lakini si tu njia, tumechoka Musa. Tunakulaje mana hii? Mana tu kila siku, mana mana. Tumechoka Musa.
Musa akaenda mbele za Mungu, akamwomba Mungu. Mungu akamwambia Musa, hakuna shida. Wanasema wamechoka kula mana, hakuna shida. Mungu akashusha nyoka za moto. Nyoka za moto ziliwatafuna Wayahudi. Kila mtu aliyekuwa ameng'atwa na nyoka wa moto alikuwa anakufa hapo hapo. Hii mambo gani haya? Sijui kama kuna mtu anadaka hapa. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa kwamba safari za Mungu ni safari za Mungu. Mwanzo wa Mungu ni mwanzo wa Mungu, mwisho wa Mungu ni mwisho wa Mungu. Sisi tumeumbwa tu, sisi tumeumbwa tu, anaweza kutufanyia jambo lolote analolitaka. Nyoka wakaanza kuwauma Wayahudi. Watu wengi walikufa, watu wengi waliumizwa mioyo na kusema, sasa wewe ulituambia unatupeleka nchi nzuri, inakuwaje unatuleta mahali tena kwenye vifo, kwenye misiba? Kila siku ni watu wanakufa, watu wamekufa, wameuawa watu 3,000. Inakuwaje hapa tena? Musa, Yoshua, Musa, Mungu, kukaa kuna manunguniko mazito. Tuangalie katika Joshua mlango ule wa 5 mstari wa 5. Biblia inasema hivi, Yoshua 5 mstari wa 5. Kwa kuwa wana wa Israeli walitembea muda wa miaka 40 barani, hata hilo taifa zima, yaani watu waume waendao vitani waliotoka Misri, watu wote. Hebu angalia, hebu angalia, hebu angalia, walipokuwa wameangamia kwa sababu hawakusikiliza sauti ya Bwana, nao ndiyo Bwana aliyowaapia ya kwamba hatawaacha waione hiyo nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zao kwamba atatupa sisi nchi ijayo maziwa na asali. Fikiria, watu wamepoteza baba zao, watu wamepoteza mama zao, watu wamepoteza wajomba zao, watu wamepoteza ndugu zao. Rafiki zangu wapendwa, lakini Mungu akawakumbuka watoto wao, akawapa kuingia nchi ya Kanaani. Haleluya! Akawapa kuingia katika nchi ya Kanaani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Miaka 40 Mungu akawakumbuka, akawaingiza watu wake katika nchi ya Kanaani. Watu wale waliingia, wana wa Israeli waliingia nchi ya Kanaani tarehe 17 mwezi wa 9, ambao kwetu sisi ni mwezi wa 9, tarehe 17 mwezi wa 9 walivuka mto Yordani uliokuwa ndio mpaka wa kuingia Kanaani yao. Walipovuka ule mto ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 9. Kwa Wayahudi ilikuwa ni mwezi wa 6, maana kalenda zetu ziko tofauti. Waliingia nchi ya Kanaani, waliingia nchi ya Kanaani. Bwana asifiwe. Hiyo siku ni siku ya kukumbuka sana. Waliingia nchi ya Kanaani kwa ushindi mkubwa. Hebu naomba nisome andiko hilo katika Joshua mlango ule wa 3 mstari wa 14 mpaka 17. Neno la Mungu linasema hivi, Yoshua 3:14 mpaka 17. Hata ikawa hawa watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliochukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, naye na nyayo zao za makuhani zilikichukua sanduku, zilipotiwa katika maji ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama yakainuka, yakawa chungu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na 30. Na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa. Watu wakavuka katikati ya Yeriko, na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli yote wakavuka katika nchi kavu, taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani. Ningekuomba unipigie makofi katika jina la Yesu. Tarehe 17 mwezi wa 9, ambao ni mwezi wa 6 kwa Wayahudi. Ndugu zangu wapendwa, Israeli walivuka. Haleluya! Wimbo 101 tenzi za rohoni tunaimba, Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Haleluya! Waisraeli wakavuka Yordani tarehe 17 mwezi wa 9. Haleluya! Mimi nikapiga picha nikasema, kwa nini tunaimba wimbo tuonane bandarini? Halafu wakati Mungu anaihukumu dunia wakati wa Nuhu, Biblia inasema katika Mwanzo mlango wa 7 mstari wa 11, Biblia inasema madirisha ya mbinguni yakafunguliwa. Yalipofunguliwa yale madirisha ya mbinguni, mvua zilinyesha juu ya dunia wakati ule. Watu wote waligharikishwa kwa maji, lakini Nuhu tu aliponywa kwa sababu alikuwa ndani ya gharika. Na mimi nikafikiria andiko hili la Mwanzo mlango wa 7 mstari wa 11 kwamba aha, kumbe mbinguni huko nako kuna maji. Oh, kuna kizuizi cha kuingia mbinguni. Oh, Waisraeli walivuka Yordani. Walipovuka Yordani tu, Biblia inaniambia kwamba Mungu akawaambia Wayahudi, siku hii msisahau katika maisha yenu. Mtafanya hivi kila tarehe 17 mwezi wa 6, ambao kwetu ni mwezi wa 9. Mtachukua baragumu, mtachukua tarumbeta. Hebu sema tarumbeta, mtu mmoja aseme pale. Hebu sema baragumu, mtu mmoja aseme baragumu pale. Hebu sema mbiu, mtu mmoja aseme mbiu mahali pale. Tarehe 17 ya mwezi wa 9, kumbuka maneno hayo. Mungu akamwambia Musa, waambie watu hawa, hii itakuwa ukumbusho kwao. Hii itakuwa ukumbusho kwao. Anaongea na Joshua sasa, sio Musa. Musa tulishachana naye, alishakufa tayari Musa. Hapa anaongea na Joshua, anamwambia Joshua, kila tarehe 17 mwezi wa 9, ambao ni mwezi wa 6 kwao, Waisraeli watakumbuka siku ile waliovuka mto Yordani, siku ambayo waliingia Kanaani. Bwana asifiwe. Ni siku ya kukumbuka, na wewe unayesikiliza mahubiri haya ikumbuke sana siku hiyo, tarehe 17 mwezi wa 9. Israeli kila mwaka wanasherehekea siku hiyo. Inaitwa sikukuu ya baragumu, inaitwa ni sikukuu ya kupiga matarumbeta. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba mtu mmoja pale aniwekee mkono kwenye mdomo, alafu piga pu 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 pu. Rudia tena pu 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 pu. Haleluya, haleluya! Kuna mtu amenielewa vizuri hapo? Kuna mtu anaenda na mimi vizuri hapo? Mungu akamwambia Musa, hiyo siku ni siku ya kukumbuka sana, ni siku ambayo Wayahudi wanatakiwa waipulize tarumbeta. Kwa hiyo Israeli kila tarehe 17 mwezi wa 9 kila mwaka wanapuliza tarumbeta. Haleluya! Niendelee siendelee? Niendelee siendelee? Wayahudi wana sikukuu 7 ambazo Mungu aliwaagiza katika Mambo ya Walawi mlango wa 23. Mungu aliwaambia Waisraeli kwamba Musa, waambie watu hawa washerekee sikukuu hizi 7 hata mpaka watakapoingia katika nchi niliyowaahidi, nchi iliyojaa maziwa na asali. Akawaambia sikukuu ya kwanza ni sikukuu ya Pasaka. Pasaka, neno Pasaka manake ruka, Passover, ruka juu. Siku ile ambapo walipaka damu katika mimo ya milango yao baada ya kuchinja kondoo, ile inaitwa Pasaka. Hiyo siku ni sikukuu ya Wayahudi. Sema amina. Sikukuu ya pili baada ya kula Pasaka, Mungu aliwaambia wale mikate isiyochachwa siku 7, kwa sababu walipotoka Misri hawakutoka na unga, walipewa unga na Wamisri usiokuwa na hamila, usiokuwa na chachu yoyote. Kwa hiyo waile hiyo mikate isiyochachwa siku 7. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa, waambie Waisraeli, mwenye masikio na asikie, mwenye kuelewa na elewe. Mungu akamwambia Musa, siku kuu ya tatu itakuwa ni sikukuu ya malimbuko, ni mzaliwa wa kwanza. Walipovuka bahari ya Shamu, kitendo cha kutoka ndani ya bahari ya Shamu, wanaitwa ni mzaliwa wa kwanza, wanaitwa ni limbuko. Akawaambia siku yote na mtapiga mbiu, mtapiga mbiu hivyo hivyo, mkishangilia kwamba Ndugu zetu walipata uzaliwa wa kwanza katika walipovuka bahari ya Shamu. Lakini sikukuu nyingine nne, sikukuu ya nne, Mungu akamwambia itakuwa ni sikukuu ya tunasema ya Pentekosti, siku ya mavuno, siku ya 50. Siku ya 50 itakuwa ni sikukuu ya mavuno, muifanye hiyo nayo. Hiyo ndiyo sikukuu ya Pentekosti. Wakati Yesu amekufa, alipofufuka alikaa siku 40. Alipopaa kwenda mbinguni, watu wakakaa siku 10, wale mitume kule ghorofani. Siku ya 10 Roho Mtakatifu akashuka juu yao, wakawa wananena kwa lugha. Na ndipo ufunuo neno la Mungu ulipoanza kutokea katika kipindi kile cha Roho Mtakatifu kushuka. Hiyo ni sikukuu ya ngapi wapendwa? Sikukuu ya 4 ya Waisraeli wanafanya mpaka leo. Sikukuu ya 5 ni sikukuu Mungu alimwambia Musa wataisherekea, watapiga tarumbeta. Kwa nini? Wakikumbuka kwamba Mungu aliwapa nchi mpya, aliwapa nchi ya Kanaani. Watu wangapi tunaelewana mpaka hapo kwa jina la Yesu? Sikukuu ya sita ni sikukuu ya upatanisho. Ni sikukuu ya upatanisho. Sasa hivi ninavyoongea tayari sikukuu zote 4 zimeshakupita. Yesu ameshazitimiliza tayari, bado sikukuu tatu. Sikukuu ya tatu, sikukuu ya ambayo bado Yesu hajaitimiliza ni siku hii ya kupiga parapanda. Bado Waisraeli wanaipiga, lakini hiyo inakuja kwetu kwamba bado parapanda Yesu hajaipiga ya kuja kutuchukua, ya kuja kutuchukua. Sikukuu ya sita ilikuwa ni sikukuu ya upatanisho. Ni sikukuu ile Yesu atakaposhuka pamoja na watu walionyakuliwa wakaenda mbinguni, alafu anashuka kwenye mlima ule wa Mizeituni na kuja kunyamazisha vita vile vya Harmagedonia. Atakaposhuka Yesu mahali pale, anakuja kuwapatanisha Waisraeli na Mungu wao. Hiyo inaitwa ni siku ya upatanisho, wanapiga mbiu. Bwana Yesu asifiwe. Sikukuu ya saba ni siku ya vibanda. Siku ya vibanda, Waisraeli wanaenda wanaweka vibanda mahali ambapo hakuna watu, eneo mfano kama vile jangwani, kama vile baba zao walivyofanya. Wanakaa hapo, wanajenga vibanda, wanaacha nyumba zao, wanaenda wanasherekea wakikumbuka baba zao walitoka nchi ya utumwa, sasa wako huru. Kwa hiyo na wao wanajenga vibanda, wanaweka manyasi juu, alafu wanalala huko chini. Bwana Yesu asifiwe. Sikukuu hiyo inafuatana na ile sikukuu namba 5, sikukuu ya tarumbeta, sikukuu ya kupiga baragumu. Bwana Yesu apewe sifa. Sikukuu ya saba nimekwambia ni sikukuu ambayo Mungu atakuja sasa baadaye kutawala utawala wa miaka 1000 duniani. Kwa hiyo bado sikukuu tatu tu hazijatimizwa katika unabii, hizi zingine zimeshatimizwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Nipe moyo wako sasa. Bwana asifiwe. Waisraeli ni mfano wetu sisi. Walichofanyiwa Israeli ndicho na sisi tunafanyiwa hicho hicho. Walokole wengi hatujafahamu. Tunayo shauku ya kuingia mbinguni wote, na kila mtu anawaza mbingu, kila mtu anaimba mbingu, kila mtu akilala akiamka anawaza ile Kanaani ya mbinguni. Na Yoshua akasema imesalia raha ya Sabato tu ambayo Mungu aliwaahidi wale wampendao. Imesalia raha ya Sabato, na asionekane mtu yeyote atakayeikosa siku hiyo, siku hiyo ya raha, siku hiyo ya kustarehe mbinguni. Hilo ndilo wazo letu, hilo ndilo wazo letu. Watu tunaipenda hiyo safari, na Wakristo wengi tunaipenda hiyo safari, na mimi naipenda hiyo safari ya kuvuka Kanaani, kuvuka mto Yordani, niingie Kanaani. Naitamani hiyo siku, naipenda hiyo siku. Lakini Waisraeli walisahau kama tulivyosahau mimi na wewe. Sisi tumesahau ya kwamba aliyewaokoa Misri ni Mungu, aliyekuwa anawapeleka Kanaani ni Mungu. Sisi tumesahau, tumesahau yaliyowapata Wayahudi. Tumesahau vifo vya watu 3,000 kwa mara moja. Tumesahau waliokosa maji ya kunywa. Tumesahau waliokosa mikate mizuri. Tumesahau Wakristo wengi wa leo, tumesahau ya kwamba hii safari, ndugu zangu, Waisraeli walijua watafika tu. Kutoka Misri kwenda Israeli ni kilomita karibu 200 na zaidi, lakini Mungu aliwatembeza miaka 40 jangwani. Jangwani, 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 jangwani ni pagumu ndugu zangu. Jangwani hakuna maji, jangwani hakuna matunda, jangwani hakuna mboga za majani, jangwani hakuna maji, jangwani hakuna amani. Jangwani ulichotarajia kukila zamani kikupe raha, jangwani hakipo. Ulikiacha Misri, lakini jangwani hapa hamna. Hiyo ndiyo safari yetu watu tuliookoka. Tumepita katika jangwa miaka mingi, tumepita katika jangwa. Come on. Tulikuwa na rafiki zetu wengi, tulikuwa tumeanza nao safari hii miaka 9 tumeanza safari hii. Ndio kama Waisraeli walivyotoka katika nchi ya Misri, walikuwa ni wengi, wakitarajia wanaenda wote Kanaani wakamwone Mungu, lakini hawakujua ya kwamba safari hii ni safari ya Mungu, sio safari ya mwanadamu. Walikutana na mabaya kama tunavyokutana na mabaya sisi nasi. Baada ya kuokoka tunakutana na mabaya. Baada ya kuokoka mwanamke, tuliokoka mamia ya watu wako wapi? Wengine wamekutana na maji machungu, wamekutana na mana peke yake, wamekata tamaa, wamerudi nyuma, wameiacha imani. Walifikiri wangekuta nyama huku barabarani zilizonona, walifikiri wangekuta masufuria ya pilau na vitunguu saumu na matikiti na makokomanga makomamanga, lakini hawakuona, wakakata tamaa. Ndugu zetu, tulikuwa wangapi hapa? Wengi hawapo. Kumbuka Wakristo mlikuwa wangapi kanisani kwako mnakosali? Kumbuka Wakristo wangapi mlikuwa mnaenda fellowship kwenye kanisa lenu, mlikuwa wangapi? Ile fellowship imeshakufa, imeshakatika. Hata Musa wako aliyekuwa anawaongoza hayupo. Kwa nini? Kwa sababu ya safari ya jangwani. Safari ya jangwani ni ngumu, wapendwa. Safari ya jangwani ni Mungu mwenyewe ndiye anamtembeza mtu. Wewe, tangu nimeokoka sijawahi kufurahi, sijawahi kuenjoy maisha yangu yote. Tangu nimeokoka na miaka 28 kwa Mungu. Litakuja jema wiki moja, yatakuja mabaya wiki tatu, yatakuja mazuri wiki tatu, yatakuja mabaya wiki mbili. Ndio maisha yangu nimezoea. Nimezoea maisha machungu. Oh, Waisraeli walipita, walikutana na maji machungu. Naongea na wewe mlokole pale ulipo nyumbani, umekutana na machungu mangapi katika wokovu? Ilikuwa ni jangwa. Israeli walipita katika jangwa, walikosa mahitaji yao. Na umekosa mahitaji yako kwa mumeo, umekosa mahitaji yako kwa mumeo. Ulipoolewa na mume ukajua huyo ameokoka, ni mwaminifu, atanipa kila ninachokihitaji, ataniridhisha. Nikitaka nguo nzuri atanipa, nikitaka chakula kizuri atanipa. Kumbe ni jangwani. Umekosa mahitaji uliyotaka mazuri, umekosa nguo nzuri ulizohitaji, ukakata tamaa. Hata sasa uko kanisani lakini umekata tamaa, umevunjika moyo. Hata leo upo kanisani umekata tamaa, vile mumeo anavyokusimanga, vile mumeo anavyokunyanyasa kwa ajili ya Yesu, vile unavyopigwa mikong'oto. Kuna mtu ananiambia, mchungaji amenipigia simu Moshi Kilimanjaro, akasema sasa mtumishi, mimi nauliza haya majaribu yataisha lini? Ananiambia wiki iliyopita, yataisha lini? Kwani huyo Mungu hayaoni? Kwani Mungu hasikii napokuwa nalia? Jangwani mama, jangwani baba, oh, jangwani napajua. Unaweza ukakosa chakula unachotaka kula jangwani. Unaweza jangwani ukapita Njia ambayo hukutarajia kupita jangwani. Jangwani nimeugua mimi nimeugua, nimeziona dawa kuwa ni chakula changu miaka nenda rudi. Jangwani mama, jangwani baba, nimedaiwa mimi madeni ambayo sijawahi kudai. Oh, kwa nini? Safari ya jangwani Waisraeli walijua ni nyepesi. Nimehubiri mamilioni ya watu wameokoka, lakini wengi wamerudi nyuma, wameiacha imani. Kama wangelisimama wote, ningekuwa na mamilioni ya watu kanisani, lakini kwa sababu ya njia, kwa sababu ya njia jangwani. Oh. Jangwani ni pazito, jangwani ni pagumu, jangwani ni pachungu. Umeachwa na mumeo kwa sababu umeokoka, ndio jangwa lenyewe. Mtaji umekatika kwa sababu umeokoka, ndio jangwa lenyewe. Umeshinda kwenda shule baba kwa sababu ameokoka, hana pesa ya kukupeleka shule kwa sababu ameokoka. Apokei rushwa, atoi rushwa, ndiyo safari ya jangwani. Endelea kupita, endelea kupita mwanamke, endelea kupita mwanamume. Mumeo anakunyanyasa kama kinyaa. Kwa nini unapita jangwani? Ulijua napookoka mambo yatanyoka. Ui. Ulijua safari itakuwa rahisi. Leo unalala njaa kwa sababu hufanyi umalaya. Leo unalala njaa kwa sababu huuzi pombe tena. Oh, leo unalala na njaa kwa sababu hufanyi uzinzi na uasherati. Halafu najiuliza, unasema, mchungaji, hii ndio safari ya kuokoka hii? Mbona mume wangu alikuwa ameokoka, ameiacha imani, amekuwa mbaya kama shetani. Oh, hilo ni jangwa, hilo ni jangwa, hilo ni jangwa wapendwa, hilo ni jangwa, tunapita jangwani. Halafu Torati mlango wa 8 mstari wa 2, Mungu anamwambia Musa maneno haya, anamwambia Musa, mimi ndiye ambaye nilikupitisha jangwani, mimi ndiye ambaye nilikufanya upite kwenye misitu mizito, na wale nyoka wakung'ate, ni mimi niliwaruhusu wakung'ate. Kumbe ni Mungu anaruhusu mabaya mengine tunayoyapata wengine. Kumbe ni Mungu anaruhusu machungu mengine tunayopata. Kumbe ni Mungu anaruhusu, anasema ili kukujaribu Musa na Waisraeli, nione kwamba mtaishika sheria yangu, nione kwamba mtaenda katika njia zangu. Oh, wapendwa, simama juu. Nimeishiwa nguvu, sina nguvu tena. Simama juu kwenye kiti chako pale ulipo. Wewe ambaye unapita kwenye moto, wewe ambaye unapita kwenye shida, wewe ambaye unapita kukataliwa, umejaa madeni kwa sababu ya wokovu, mumeona kunyanyasa kwa sababu ya wokovu, wame unaumwa kila siku magonjwa ya ajabu ajabu, halafu unajiuliza, hivi mimi Mungu ameniacha? Hivi mimi Mungu amenisahau? Mbona nimejitolea sana pale kanisani? Mbona nimefanya kazi nzuri, kama ni zaka natoa? Hivi Mungu amenisahau mimi? Hajakusahau, anaijaribu imani yako, aone kwamba utapita, aone kwamba utavuka. Aone kwamba utapita. Ni nani huyu ambaye analala na njaa? Ni nani huyu ambaye anapita kwenye moto? Oyo, kukasirikiwa bila sababu, kuchukiwa bila sababu. Mungu anakujaribu imani yako, Mungu anajaribu imani yako. Ndugu yangu msikilizaji, mwana Rungwe FM, Mkristo mwenzangu, ngoja nikwambie, Mungu ndiye anayekupitisha hapo ulipo. Haya magonjwa ulionayo, Mungu anakupitisha hapo ulipo. Sio kwamba amekuacha, sio kwamba amekusahau.
Sio kwamba hakuoni hayo madeni uliyo nayo, sio kwamba Mungu hakuoni hiyo ndoa chungu uliyo nayo, sio kwamba Mungu hakuoni umekosa kazi, sio kwamba Mungu hakuoni umekosa biashara, mtaji umekatika, sio kwamba hakuoni, anakuona, anaijaribu imani yako, aone ya kwamba utastahimili, utampenda. Oh, wangapi wanataka maombi leo? Wangapi wanataka maombi leo? Weka mikono mbinguni, weka mikono mbinguni. Safari ya kwenda mbinguni ni ngumu wapendwa. Safari ya kwenda mbinguni ni nzito wapendwa. Weka mikono mbinguni. Umechoka, umekata tamaa, umevunjika moyo. Wengine walivunjika moyo, hatunao tena kanisani, hawapo tena kanisani. Wengine walivunjika moyo, wamerudi kufanya dhambi, ni wazinzi wa kawaida, ni washerati wa kawaida. Wengine tulikuwa nao wamerudi, wamezunguka tena kwa mitume na manabii, kwenye udanganyifu wa siku za mwisho. Lakini wewe umeng'ang'ana na Yesu mpaka leo. Lakini wewe unasema Yesu sikuachi, Yesu sikuachi. Piga kelele, mwambie Yesu, mimi sikuachi, pamoja na misiba inayonipata mimi sikuachi Yesu. Piga kelele, mwambie Yesu, ndugu yangu msikilizaji, mwambie mimi sikuachi Bwana, mwambie mimi sikuachi Bwana. Waisraeli walikufa maelfu kwa maelfu, wazee wote walikufa, lakini siku moja Mungu akawavusha, na sisi tunakwenda kuvuka. Parapanda inakwenda kulia, na sisi tunakwenda kuvuka. Parapanda inakwenda kulia, ndio maana nimekwambia ni siku ya kukumbuka. Parapanda inakwenda kupigwa, twende mbinguni. Weka mikono mbinguni nikuombe, weka mikono mbinguni nikuombe. Baba wa mbinguni, wewe nawe piga kelele, mwambie Baba nipe neema, mwambie Yesu nipe neema, mwambie Mungu nipe neema. Upate chakula ulichokuwa unakipata zamani, upate starehe uliokuwa unaipata zamani. Baada ya kuokoka tu unaishi maisha machungu, baada ya kuokoka tu unaishi maisha mabaya. Hakuna hata mboga, hakuna hata pesa ya chakula, hakuna hata nguo nzuri, hakuna hata nguo nzuri. Mumeo amekuacha, ameenda kwa wanaume wengi, wanawake wengine. Unalia, unasema Mungu hayuko na mimi, yuko na wewe, ila amekuacha kwa kitambo ili akujaribu ione imani yako. Weka mikono mbinguni, mwambie Yesu, ninataka unishike mkono. Mwambie Yesu nishike mkono, Yesu nishike mkono. Kuna watu wanaishi na waume zao kwa sababu umeokoka, mume anakuchukia, anakununia masaa yote, hakupendi tena, hakuhudumii tena, anakukasirikia tu. Njoo mbele za Bwana. Njoo mbele za Bwana, mlilie Bwana kwa jina la Yesu, mlilie Bwana, mlilie Bwana kwa jina la Yesu, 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 mlilie Bwana, mwambie ee Yesu nisaidie, ee Yesu nisaidie, nishinde vita. Aya, aya, aya. Baba, tunataka neema, tunataka neema, utusaidie Bwana. Mwombe Mungu pale nyumbani, mwombe Mungu pale nyumbani, mwombe Mungu nivushe, mwambie Mungu naniona, kumbe nilifikiri umeniacha. Kuna watu ukiwaangalia nyuso zao ni watu wamehuzunika tu masaa yote, ni watu wana huzuni tu wakati wote, ni watu wa kulia tu wakati wote. Ukiwaangalia sura zao ni watu wa kulia tu wakati wote, wakati wote, wakati wote. Heri yako wewe unalia, heri yako wewe unamwambia Mungu akupe neema, akupe msaada, akusaidie, akusaidie Mungu, akusaidie Mungu. Mwombe Mungu akusaidie, mwombe Mungu akusaidie kijana, mwombe Mungu nisaidie, nina magonjwa hayaponi Mungu, nina magonjwa hayaponi Mungu, nina hali ngumu ya uchumi, oh. Nina hali ngumu ya uchumi, ni madeni kila kona Mungu, ni madeni kila kona Mungu. Hebu mlilie Mungu, mwambie Bwana, ongeza sauti, ongeza sauti mbele za Bwana, ongeza sauti mbele za Bwana. Mungu ni mwenye haki, Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye nguvu. Aliwasaidia Wayahudi, aliwasaidia Wayahudi, na wewe atakusaidia, na mimi atanisaidia. Mchungaji yuko Mungu, usikate tamaa mchungaji, umechoka, hela hamna, maisha ni magumu, kanisani washirika wote wameondoka. Mchungaji, Wameondoka wote. Unaiona kazi ya Mungu ni kama hasara, kazi ya Mungu ni kama kituo cha polisi. Unamwona Mungu ni mwongo, unamwona Mungu hafai mchungaji, Mungu anafaa, ila upo jangwani. Wewe unayepita jangwani, mwambie Mungu nisaidie nisife, maana wako waliokufa. Tulikuwa wangapi kanisani hapa? Wangapi huoni wamekufa jangwani, wamekufa jangwani, wamekufa jangwani. Mchungaji, muombe Mungu, usirudi nyuma, usiache imani, usiache imani. Parapanda inakwenda kulia, parapanda inakwenda kuita, parapanda inakwenda kuita. Tunaenda, tunaenda Kanaani yetu, tunaingia mbinguni. Nimewaambia siku zote ya kwamba tunaondoka, kanisa linaenda kunyakuliwa, kanisa linaenda kunyakuliwa. Kazana ndugu yangu, kazana mchungaji wangu, kazana mwinjilisti wangu, kazana mzee wa kanisa, kazana mwana fellowship, kazana, kazana kwenda maombi, kazana kulisikiliza neno. Usirudi nyuma, usirudi nyuma, usirudi nyuma, usije ukafa, usije ukafa kama wale wazee. Endelea, ongeza moto, ongeza moto wa maombi, ongeza moto wa maombi. Ulikuwa mwombaji zamani, ile nguvu imeondoka kwa sababu mumeo anakunyanyasa. Ulikuwa mwombaji mchungaji, lakini mke wako limekuwa tatizo, anakusumbua mchungaji, anasema Mungu gani huyo unayemtumikia? Hajakupa pesa, hajakupa mahitaji yako. Achana na imani, nenda kwa mitume na manabii, iwe kama wao. Oh, mshikilie Yesu, mshikilie Yesu. Mchungaji, mshikilie Yesu. Karibu tunaenda Kanaani, karibu tunaenda Kanaani. Wewe unayelia, karibu tunaenda Kanaani, karibu tunaenda Kanaani. Wewe uliyechoka, wewe uliyechoka, unasema fulani mwenzangu amekengeuka, ameacha imani. Unasema fulani mwenzangu, dada yule amekengeuka, ameiacha imani. Sijui na mimi nifanye hivyo, sijui na mimi niache uokovu, sijui na mimi niondoke. Mbona magonjwa, mbona magonjwa, mbona magonjwa, mbona hamna pesa, mbona madeni, mbona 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 hali mbaya. Hata watoto wanasema mbona wazazi wengine wana maisha mazuri, lakini sisi watumishi mbona hatuna maisha mazuri, hatuna pesa kama wengine. Tuko jangwani, tuko jangwani, tuko jangwani, tuko jangwani. Mungu akusaidie msikilizaji wangu, Mungu akutie nguvu msikilizaji wangu, usirudi nyuma. Parapanda inakwenda kulia, sio muda mrefu, sio muda mrefu, parapanda inaenda kulia. Jipe moyo, songa mbele, jipe moyo, usikate tamaa, jipe moyo, usihangaike, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jikaze mwenyewe, jitie nguvu mwenyewe. Mungu wakati wa fulani, Daudi alichoka, Daudi alikata tamaa. Mungu akamwambia Daudi, jitie nguvu mwenyewe, na wewe jitie nguvu mwenyewe, na wewe jitie nguvu mwenyewe, na wewe jitie nguvu mwenyewe. Yesu alifika mahali alichoka, akasema Baba yangu, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo, ila mapenzi yako yatimie. Na wewe mwachie Mungu mapenzi yake yatimie, mapenzi yake yatimie. Wache wafanye, wache wakutende wanaoyatenda, wache wafanye wanaofanya, lakini siku moja inakuja, siku ya parapanda itakapolia, itakapolia, tutaondoka, tutaiaga dunia, tutaondoka, tutaiaga dunia, tutaondoka. Siku moja inakuja, siku moja inakuja mpendwa, na inafanya haraka. Jipe moyo, jipe moyo, jitie nguvu, jipe moyo, jitie nguvu, usiache wokovu, usiache imani, usimwache huyu Yesu. Yesu ni mzuri sana, ndiye aliyekuokoa. Yeye mwenyewe alipata majaribu pale Golgotha, yeye mwenyewe alipigwa kama wewe, yeye mwenyewe alivuliwa nguo, yeye mwenyewe alitemewa mate, yeye mwenyewe aliumizwa mwili mzima ili aingie mbinguni, aitwe mfalme wa wafalme. Na wewe jipe moyo, tunaenda mahali pasipo na mateso, tunaenda mahali pasipo na kununiwa, tunaenda mahali pasipo na kuchekwa, tunaenda mahali pasipo na kudharauliwa, tunaenda mbinguni, mbinguni, mbinguni. Usikose ile mbingu, usikose ile mbingu, usikose ile mbingu dada, usikose ile mbingu kaka, usikose ile mbingu mchungaji. Ni mbingu nzuri zaidi ya Kanaani walioingia Waisraeli. Mbingu ni pazuri, mbingu ni pazuri, mbingu ni pazuri. Usikose pale, usikose pale, usikose pale. Twende pendwa, twende rafiki yangu, twende Ndugu yangu, usikose pale, usikose pale, usikose pale dada. Songa mbele, jitie moyo, jitie nguvu mwenyewe, endelea mbele. Hata ukilala njaa, wewe endelea mbele tu. Hata ukidaiwa, wewe endelea mbele. Omba neema kwa Mungu. Wakikutukana, wewe endelea mbele, usikate tamaa. Ukiishiwa, wewe endelea mbele tu, endelea mbele tu. Yuko aliyekushika mkono, yuko anakuona Yesu. Ndoa inasumbua, mumeo anatoka nje ya ndoa, wewe endelea mbele tu. Wewe usikate tamaa, usikate tamaa, wewe endelea mbele. Rapa shakaso repepe seke katoropo limene kesa koto repo shesekato repopo seke kandoropo shesa kotoro popoposo lepopo seka kotera poposaya londe mbakotere poposa shese katoro popoposa karobobo limbondo shekasoro poposa lote pakosenda ropoposaka shesa kota lemba ngonde lepe sako shere paka sokoto. Neema ya Bwana iwe juu yako, mkono wa Bwana uwe juu yako, kukutia nguvu, kukusaidia. Neema ya Mungu ikufunike, ikutangulie. Baraka za Mungu zikufunike, zikutangulie. Jitie nguvu mwenyewe, jitie nguvu mwenyewe, usimwangalie mwingine, usimwige mwingine aliyeshindwa. Waige walioshinda, waige walioshinda, waliosimama imara, waige hao, usiwaige walioanguka, walioanguka dhambini. Mwige Yesu peke yake. Alipoanguka na msalaba, aliinuka tena mara tatu. Alianguka na msalaba, aliinuka tena. Na wewe inuka tena, na wewe inuka tena, bado liko tumaini. Parapande na kwenda kulia, parapande na kwenda kulia, parapande na kwenda kulia, parapande na kwenda kulia. Haina muda mrefu. Mwenye masikio amenisikia, mwenye kunielewa amenielewa, mwenye macho haambiwi tazama. Umesikia na umeona. Oh, ya. Mungu akubariki, Mungu akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Kazana mpendwa, kazana mpendwa, machozi yako yamefika mbinguni, yamefika mbinguni, machozi yako yamefika mbinguni. Jitie moyo, jitie nguvu, jitie moyo, jitie nguvu. Machozi yako yako mbinguni, yako mbinguni. Piga kelele, mwambie Yesu nisaidie. Piga kelele kesho, mwambie Yesu nisaidie. Piga kelele kesho kutwa, mwambie Yesu nisaidie. Piga kelele mwezi huu, mwambie Yesu akusaidie. Piga kelele miezi mitatu, mwambie Yesu akusaidie. Bila shaka utavuka, tutavuka Yordani, tutavuka Yordani, tutavuka jangwa hili. Miaka 40, muda umewadia wa kwenda nyumbani, wa kwenda nyumbani. Mungu akusaidie, Mungu akubariki, Mungu akuongoze, Mungu akufanikishe. Tuonane tena wiki ijayo, muda kama huu, wakati kama huu. Barikiwa na Mungu, usiache wokovu. Hey.